Kwa namna gani ulinzi hapa umeimarishwa. Labda turejee tena studio, watueleze na wao wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na tukio hili. Ana Mwasoke, kama unanisikia, na mimi na wewe ni mpenzi wa masuala ya siasa, mpenzi wa masuala ya maendeleo ya taifa hili, na naamini kwamba kwa namna moja nyingine, kama Mtanzania, kama mwandishi, una mengi ya kuwaeleza Watanzania ni kwa namna gani umeweza kujifunza hadithi nzuri ya Mzee Mwinyi, nao Watanzania waweze kufahamu mawili matatu kutoka kwako. Ana Mwasoke, kama unanisikia, karibu karibu tena Ana Mwasoke.
Asante Bakari Msuya. Mimi kweli ni mpenzi wa kufuatilia siasa za Tanzania, Afrika na duniani. Naamini kila Mtanzania angependa kufuatilia siasa kwa sababu siasa ndiyo maisha yenyewe. Msafara wa kuelekea katika uwanja wa Amani, lakini tukufahamishe nini pia ambacho kinaendelea katika uwanja wa Amani. Tunao watangazaji wengi wa TBC na ZBC wamejipanga hasa kukuletea kila kinachoendelea. Fatma Matulanga kutoka uwanja wa Amani kushirikiana na ZBC, kama unanipata, nafasi ni yako sasa.
Toke hapa visiwani Zanzibar, tuna moja kwa moja kutoka uwanja wa Amani Complex ambapo wananchi tangu majira ya saa 12 asubuhi wameanza kuingia katika uwanja huu kwa ajili ya kumwaga hayati marehemu Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Katika uwanja huu tayari viongozi mbalimbali wamejitokeza, wapo hapa, wameshawasili, wakiwemo viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wakiwemo na viongozi kutoka nchi jirani ikiwemo ya Burundi, spika wa